Na miongoni mwa watu ambao tumepata nafasi ya kushuhudia mtanange huu wa dabi nusu fainali ya kombe la FA ni Mwana FA. Michuano ya FA. Mwana FA.
Michuano yangu.
Michuano yako. E bana, tumeshuhudia ushindi wa goli 4 ya Simba wanaopata hii leo, lakini ulikuwa unaonekana wangeweza kupata ushindi mkubwa zaidi ya hapa. Labda mpokeaje matokeo haya na tathmini yako iko vipi?
Umepata ushindi mwembamba wa goli 4-1, na ni mwembamba kwa sababu kama Chama asingekuwa na huruma na zile execution walikuwa wanakula 7. Na wewe unaweza kusema kama unaangalia mpira kama mpenzi wa mpira na uleti tu wewe ule mpira unaopiga Simba ni mwingi sana. Nilijua tu siku moja hili dude litawaklikia Yanga, watapata wanastahili. Game hata waliotufunga, game ambayo walitoa draw. Yaani nikiulizwa mpaka leo walitufungaje, walipataje draw, nashindwa kuelezea. Yaani ile kimpira ni kwamba tu mpira unadunda, wamepata goli, shughuli imeisha. Lakini hii ndo stahili yao haswa. Na walikuwa wapigwe goli nyingi zaidi kwa sababu Simba wanacheza mpira mzuri zaidi, wanatengeneza nafasi zaidi. Unaona execution inakuwa inaleta tafrani tu pale mwisho mara nyingine, lakini otherwise Simba wamecheza mpira mzuri sana. I'm a happy man leo.
Okay, ukiona hivi Simba katika maboresho, nakumbuka hata hivi karibuni Mo aliuliza nini kifanyike kwenye Simba. Wewe unaona Simba inahitaji maboresho sehemu gani kuiongeza makali yake na kuweka ushindani sasa sio Tanzania bali Afrika?
Nafikiri mimi ningeboresha, kama ingekuwa amri yangu kuboresha, ningeboresha kwanza hapa nyuma. Yaani pamoja na kwamba tunafanya, lakini nafikiri defense yetu kubwa ni ile striking force yetu bado. Kwamba kwa sababu tuna mpira muda mwingi, tunashambulia sana, kwa hiyo tunakuwa hatuonekani tuko vulnerable kiasi gani. Lakini kiukweli nafikiri bado tuna matatizo mawili matatu pale nyuma na ambayo anatakiwa kufanyiwa kazi. So far siwezi kuomba vingi, siwezi kuomba meli. Naweza kuomba kitu ambacho kinakuwa reasonable. Hatuwezi kuvunja timu nzima tukabadilisha labda tukaweka watu wa viwango vya Ulaya sasa hivi, lakini kidogo kidogo tukibadilisha pale nyuma pale, nafikiri mambo mengi yatakuwa yameimarika kwenye timu nzima.
Shafi Dauda, tumeangalia Simba ushindi wa goli 4-1 dhidi ya Yanga. Nafikiri ule uhalisia wa ubora wa klabu ya Simba ndio umeonekana hii leo dhidi ya wapinzani wao baada ya michezo miwili hapo nyuma kufungwa na kutoka sare.
I wish ningepata nafasi ya kuzungumza before hii game, lakini kwa wale ambao tulikuwa tunapata nafasi ya kufanyia analysis, mimi nilikuwa nafasi yangu nimewapa Simba kwa asilimia zote. Sababu ya kwanza ilikuwa ni issue ya saikolojia. Unajua psychology ina play a big role kwenye football, ingawa watu wengi huwa hawaipi kipaumbele. Wana focus zaidi kwenye issue za physical kwa maana ya kutengeneza fitness ya wachezaji na tactical awareness kwa maana ya kuinvest au kuwekeza zaidi kwenye mbinu. Hivyo ndio vitu ambavyo watu wengi wanavipa sana kipaumbele, lakini hakuna kitu very very important kama saikolojia. Kwa hiyo kwenye upande wa psychology niliona Yanga wakuwa sawa, hasa kwa kutokana na ambavyo walikuwa wanafanya vitu vyao towards kwenye game. Issue ya kumrudisha Morrison kwenye team kwangu mimi niliona ilikuwa ndo turning point ya Yanga ya kupoteza mechi, kwa sababu sote tunajua kwamba story ambayo iko around Morrison, mchezaji ambaye msimu hujaisha amehusishwa na timu nyingine, na kesi zinazungumzwa ziko kwenye shirikisho, mchezaji ambaye ana boycott, anagoma, si ndio? Na automatically anaonekana kabisa kuwa sehemu ya timu. Kwa hiyo unapokuja kucheza mechi ambayo ni mnaiona ni muhimu kuliko mechi zingine, mnakwenda kumchukua mchezaji na kumleta kwenye group, automatically unaua morali ya timu. Anakuja kumwangalia mchezaji, na najua wao walichokuwa wanakifikiria ni kwamba mechi ya mwisho Morrison aliibuka mchezaji bora, alifunga goli ambalo liliwapa ushindi. Kwa hiyo wakawa wanawaza kwamba kwenda kwenye mechi tena bila Morrison na yakatokea matokeo, inaweza ikasababisha shida kwa mashabiki, na ndio kitu ambacho always watu wakizungumza kwamba viongozi wengi watafaulu siku ambayo wataamua kufanya ya kwao pasipo kufanya maamuzi kuwa driven by force ya mashabiki. Umeelewa? Morrison ameingizwa kwa sababu ya kutaka kuwafurahisha mashabiki ambao waliamini Morrison ndo shujaa. Then again, mechi ambayo walishinda, man of the match kwangu mimi alikuwa Shishimbi, lakini wote tunajua Shishimbi Kwa muda mrefu hakuwepo kwenye timu, alikuwa na majeraha, anarejea katika a very crucial game kama ile dabi kubwa, unamwanzisha. Wote tumeona namna ambavyo ameathiri timu, sio kutokana na kukosa ile fitness. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema sehemu kubwa ambayo Yanga imewagharimu ni kwenye upande wa psychology, namna ambavyo walikuwa wanaiandaa timu, hawakuiandaa katika misingi ya kuijenga na kuandaa wachezaji na kuwapa nguvu ya kuamini kwamba wanaweza kwenda wakashindana. Then
Nguvu ya kisasi labda ya Simba kulipiza kisasi na kuona tunachukua ubingwa bila kumfunga Yanga ndio iliwasukuma zaidi, inawezekana pia imewasaidia Simba.
imewasaidia ndio, na kwa sababu tayari kuna mapungufu ambayo nimeyazungumzia kwa ubora na umahiri wa kikosi cha Simba.
Nikushukuru sana Shaffih Dauda bwana kutoka Dodoma. Sisi tulikuwa hapa Rainbow, ndipo ambapo tulikuwa tunashuhudia mtanange huo. Kiukweli ilikuwa ni moment nzuri sana kufuatilia mchezo huu, na naamini umesikia maoni ya wadau, mashabiki wa timu hizi baada ya mchezo huo kumalizika. Turejee kwenu studio Dar es Salaam na muendelee na Sports Extra Class FM Jumapili ya leo. Mimi ni Mkazuzu kutoka Dodoma.
Asante, japo likiteka kipindi chetu kwa muda kidogo ya haya. Pongezi kwa dakika za kutosha kutoka Dodoma. Msalimie sana Bad Erasto kutoka NMB hapo Dodoma. Naamini leo ni moja kati ya watu ambao wana furaha sana, na nimemsikia pale akizungumza miongoni mwa mashabiki wa Simba ambao walizungumza kwenye ripoti hiyo ya mwenzetu kutoka Dodoma, na umesikiliza kwa undani kabisa yaliyojiri huko, na ni maoni pia pengine umemsikiliza na Shaffih Dauda akitoa mtazamo wake kwa matokeo ambayo Yanga wamekutana nayo. Niko na mwenzangu Yahaya Njenga ambaye naye pia tutapata nafasi ya kutazama zaidi mchezo wa leo kwa yale ambayo yamejitokeza ndani ya uwanja. Cha kwanza kabisa Njenge, ambacho tunaweza tukaanza nacho kwenye mchezo wa leo ni namna ambavyo wachezaji wa Yanga walipoteana kabisa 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 kipindi cha kwanza na hata cha pili. Nadhani mbinu za coach Luke zilifeli moja kwa moja, na ndio maana alifanya mabadiliko ya hapa na pale kipindi cha pili.
Yes, kwa kuanzia na Yanga ambao umewazungumza, nafikiri moja ya sababu kubwa ambayo nadhani iliwaondoa kabisa katika hali nzuri, nafikiri kwanza kuwatumia wachezaji ambao walikuwa hawana match fitness, kwa maana hawakuwa na fitness, hawakuwa na uwezo wa kupambana ule wa 100% kama ambavyo pengine tumewazoea. Kama unakumbuka Papi Kabamba Shishimbi tangu mwezi Machi hajacheza mechi yoyote ya kiushindani, lakini unakwenda kumchezesha mechi kama hii ambayo ilikuwa ni mechi ngumu. Tunaweza kusema ilikuwa Yanga walilazimika kucheza kamari ambayo kimsingi imewafelisha, naweza kusema katika mechi ya leo. Shishimbi hakuwa fiti. Haruna Niyonzima tunakumbuka aliumia kwenye mechi ya Yanga na Biashara, na baada ya pale akawa anaonekana kama ni mtu ambaye alitakiwa kutulia ili aweze kurejesha ile fitness yake, na yeye pia ameanzishwa kwenye mechi ya leo kutokana na uzoefu wake, lakini amedhihirisha pia kwamba ni mtu ambaye hakuwa fiti kwa 100%. Hao ni wachezaji wawili ambao walikuwa wanacheza katika eneo la kiungo ambao kimsingi walimpa mzigo mkubwa sana Faisal Salum, ambaye katika eneo la kiungo la Yanga ndio mchezaji pekee ambaye unaweza kusema alikuwa na ile fitness ya 100%. Lakini vile vile Bernard Morrison ambaye kimsingi watu wengi walikuwa na matarajio makubwa na yeye, lakini ukumbuke ni mchezaji ambaye kwa muda mrefu kidogo kuna mambo yake hayaendi sawa na timu. Ni kama mchezaji ambaye amelazimika tu kutumika katika mchezo huu kwa sababu ambazo pengine ni pressure ya nje ya uwanja ama mambo mengineyo, lakini kimsingi Morrison na yeye hakuwa katika shape nzuri, na ni mtu ambaye kwanza kwa muda mrefu hakuwa na train na timu. Alivyorudi kutrain akacheza mechi moja tu na baadaye anakuja kuingia katika mechi ya dabi. Kwa hiyo unaona kwamba maeneo haya matatu ni maeneo ambayo kwa kiasi kikubwa yaliwaangusha Yanga na kuwafanya waonekane wamepotea. Lakini ukigeuka kwa klabu ya Simba ambao wamekuwa ni washindi wa kwanza kabisa binafsi, mara zote Priska, ukitazama katika soka kumekuwa na utamaduni wa kwamba timu inaposhinda wanakumbukwa zaidi wachezaji, timu inapopoteza anazungumzwa zaidi mwalimu. Lakini mimi leo ninakuwa tofauti kidogo, naanza kwanza kutoa credit za dhati kabisa kwa kocha Sven Vandenbroeck. Amefanya kazi nzuri sana kusema ukweli ya kuendelea kuisoma na kuielewa timu yake. Hiki ni kitu kikubwa ambacho nafikiri wiki iliyopita niliwahi kukizungumza hapa kwamba kadri siku zinavyokwenda Sven anaonekana anaendelea kuielewa timu yake, anaendelea kuelewa tabia za wachezaji wake, anaendelea kujua kila mmoja ana umuhimu katika wakati gani kwenye kikosi chake. Na tumeona leo approach ilikuwa ni nzuri sana Kuanza na double holding katika eneo la midfielder ni moja kati ya silaha kubwa sana ambayo iliwasaidia Simba. Jana wakati tunabashiri vikosi hapa nilizungumza hii scenario ya kuanza na Fraha pamoja na Jonas Mkude. Faida yao kwa mechi ya leo haikuwa tu kwenye kuwafanya Simba wawe salama wasipokuwa na mpira kwa maana ya kusaidia kujilinda, lakini pia walikuwa na msaada mkubwa hata Simba inapomiliki mpira. Tunafahamu Mkude ni mchezaji ambaye ana wasifu mzuri sana kwenye kucheza pasi fupi fupi. Fraha tunafahamu one touch ambazo amekuwa akifanya mara nyingi kiwanjani. Ilikuwa inawafanya Simba wakiwa wanamiliki mpira kwenye eneo la katikati wanakuwa comfortable kwa sababu hakuna anayeung'ang'ania mpira kati yao. Mkude, Fraha walikuwa kazi yao kubwa ni kuwatafuta sasa wale viungo wa ushambuliaji wa Simba ambao ni Francis Kahata, Chama pamoja na Miquissone, wanaotafuta space za kuwawekea mipira ili waweze kutengeneza mazingira ya Simba kuweza kufanya chochote. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Sven alifanikiwa kwa kiasi kikubwa katika namna ya kuapproach huu mchezo. Lakini kwa wachezaji, credit za dhati kabisa unaenda kwa mtu kama Kennedy Wilson katika idara ya ulinzi. Moja kati ya changamoto ambazo tumeziona mara kadhaa kwenye mechi za Simba ni namna ya kuokoa mipira ya cross, ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini leo Kennedy kwa kiasi kikubwa alifanya kazi nzuri sana kudhibiti cross zote za Yanga ambazo zilikuwa zikitokea, hasa upande ambao Juma Abdul anacheza upande wa kulia, ambao kwa kiasi kikubwa walikuwa wakipiga cross kutokea kule. Kennedy alikuwa amefanya kazi nzuri sana kwa kutumia urefu wake, akawa anaifanya Simba iwe salama. Lakini katika safu ya ushambuliaji John Raphael Bocco, pamoja na kwamba hakufunga goli Priska, lakini unaona aliplay part kubwa katika kupatikana magoli mawili ya klabu ya Simba, kwa maana goli la pili ambalo alifunga Chama, unaona movement ambazo Bocco alikuwa akifanya na namna ambavyo alikuwa anajaribu anawatawanya ama anaharibu ule mpangilio wa defense nzima ya Yanga, na ilikuwa inatoa mwanya sana kwa wale viungo hatari wa klabu ya Simba kuweza kupata nafasi ambazo pengine zingeweza kuwafanya wafunge magoli, na tuliliona hilo kwenye pasi ambayo Chama alimpa Bocco. Pengine kama mshambuliaji mwingine angejaribu kufanya mwenyewe jaribio, lakini bado Bocco akaona kwamba hayuko katika eneo salama na Chama yuko katika nafasi salama zaidi, akaamua kumpa Chama amalizie. Lakini vile vile goli la Miquissone, Bocco wakati lile shambulizi linafanyika, kuna mpira nakumbuka ulikuwa unakwenda sasa kwa Metacha. Bocco ndiye ambaye alikwenda kuvuruga mpira ili Metacha asiwe comfortable kwenye kuchukua, na akaurejesha tena nyuma kwa Francis Kahata, na nadhani mchakato wa goli kupatikana ulikwenda kuanzia hapo. Kwa hiyo unaona kwamba ni mchezaji ambaye na yeye aliongoza kwa mfano na alionyesha kwamba ni wale tuseme ni team player, kwa maana anacheza zaidi kwa faida ya timu kuliko kucheza ili Bocco aonekane amefunga goli, na ndio maana hakufunga goli, lakini mchango wake ulikuwa ni mkubwa kwa kiasi kikubwa katika idara ya ushambuliaji ya Simba. Kwa hiyo tunasema ilikuwa ni siku yao, kila mchezaji alikuwa katika hali yake siku ya leo kiukweli.
Alikuwa bora. Alikuwa bora, alikuwa bora.
Yes.
Umemzungumzia kocha wa Simba ambaye pengine naweza nikampongeza pia hata mimi nikasema kwamba kwangu alikuwa ndio man of the match, kwa sababu wiki hii kuelekea kwenye mchezo huu amekumbana na vimbwanga vya kutosha tu ambavyo pengine vilikuwa na nia ya kuwatoa mchezoni wachezaji wake kwa kuaminisha kwamba kazi imemalizika. Lakini alisimama. Vimbwanga vilivyotokea airport, timu kutakiwa kuanza kushangilia ubingwa, lakini unasikia pia kuna vimbwanga vingine vilitokea camp baada ya kuwataka wachezaji wake wapumzike, lakini kuna viongozi walikwenda kwa ajili ya kutaka kitu fulani kifanyike, lakini akazuia, akasema nataka wachezaji wapumzike kwa sababu bado wana kazi ngumu kesho.
Yeah.
Na hapo akakutana na vitisho kwamba wewe muda wako unakwenda ukingoni, lakini amesimamia kile ambacho anakiamini.
Na ni jambo la kumpa credit sana. Mara nyingi hii imekuwa ni changamoto Priska kwa makocha wengi. Wakati mwingine kuna mambo yamekuwa yanaweza yakawa yanafanywa kinyume na taaluma yako, yani yanakutoa nje ya mipango yako kama mwalimu na kikosi chako, lakini yeye amejaribu kusimama imara bila uoga wa kupoteza kazi. Aliamua kusimamia kile anachokiamini, kukataa timu isianze kufanya sherehe sherehe zile wakati bado wanatakiwa wachezaji kuwa na focus ya mechi ngumu ambayo ilikuwa iko mbele yao. Nadhani faida yake inawezekana sasa imeweza kuonekana, tofauti na kama wachezaji wangepewa uhuru wakawa wameanza kucelebrate tangu siku tatu zilizopita, nadhani pengine ingeweza kuwatoa katika ile hali ya ushindani Simba. Na nadhani kuna jambo hapa la kujifunza hata pengine kwa makocha wetu wazawa. Kuna nyakati hupaswi kuhofia kupoteza kibarua kama unachosimamia ni kitu ambacho ni sahihi kwa mujibu wa taaluma yako.
Kuna taarifa hizi ambazo zimeanza kusemwa. Hata ukitazama pia kwenye maoni ya baadhi ya watu wanasema kuna taarifa, wanasema lisemwalo lipo, kama halipo linakuja.
Ubingwa mara tatu mfululizo, lakini chini ya makocha tofauti, Lechantre, Patrick, ambao nao taarifa zao za kuondolewa zilikuwa haziaminiki kwa sababu ya kile kinachoonekana kwa timu kupata matokeo, lakini baadaye sababu za kuondolewa kwao zilibaki kuwa ndani ya viongozi ambao wao walikuwa wanafahamu nini kinaendelea. Sven pia ameanza kuhusishwa na kuachwa msimu ujao, hatakuwa na sehemu ya kikosi cha Simba endapo hilo likitokea. Tuamini kwamba viongozi wetu wamekuwa hawaamini kwenye timu kupata matokeo, wana sababu nyingine ambayo inawafanya waamini ndani ya makocha.
Sasa kusema ukweli inaleta ukakasi sana kusema ukweli, kwa sababu binafsi kwanza kwa Sven muda huu ni msimu ambao ameichukua timu katikati ya mashindano, na nimezungumza mwanzoni hapa, anaonekana kadri siku zinavyokwenda anaendelea kuwafahamu zaidi wachezaji wake, anaendelea kuelewa ni nani anaweza akakuofa kitu gani katika mchezo wa aina gani. Ni kitu ambacho ni dhahiri kinaonekana hiko. Ukiangalia amefanikiwa kushinda ubingwa wa ligi, Azam Sports Federation timu imeingia fainali. Nafikiri pia kwa sababu wakati Sven anachukua timu, nadhani ilikuwa ni kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi Priska. Nadhani kwa kufanya comparison timu namna alivyopewa na namna alivyokuwa na struggle kufanya pre-season ndani ya msimu, manake alilazimika kufanya pre-season wakati msimu ukiwa unaendelea, kwa sababu alilazimika kutafuta kuwafahamu zaidi wachezaji wake wakati msimu ukiwa unaendelea. Kwa hiyo alifanya kazi ngumu kidogo, lakini kadri siku zinavyokwenda nadhani anaifahamu timu yake. Binafsi sioni sababu za kiufundi ambazo unaweza kusema labda za kumfanya aondolewe kwenye kikosi. Labda ni hizo sababu nyingine unazozisema ambazo mara nyingi sisi huwa hatuzijui ukweli wake, kwa sababu walio ndani labda ndio wanakuwa na nafasi kubwa ya kujua ukweli wake.
Hatuzifahamu.
Lakini kwa sababu za uwanjani, Priska, binafsi sioni sababu za msingi za kufikiria kumuondoa. Ni vizuri kusubiri sababu za msingi zitokee kuliko kujaribu kufanya maamuzi ambayo wakati mwingine baadaye yanakuja kusababisha ujutie endapo utapata mtu ambaye si sahihi.